Chris Brown akiwa kwenye mahojiano na Big Boy ameitaja top 5 ya ngoma zake pendwa ambazo ni lazima azitumbuize akiwa jukwaani kwenye ziara zake za mziki. Breezy amezitaja ngoma kama Loyal, On God Dance, Heat na Liquor. Ngoma yake ya tano ameielezea inatokana kwenye zile miongoni mwa ngoma zake tano classic ikiwemo na Say Goodbye na You Wanna Learn It. Kadhalika hilo kwenye mahojiano hayo, Breezy pia amezungumzia ushikaji wake na mwimbaji kutokea nchini Nigeria. Hapa akamzungumzia Wizkid ambapo amesema mwanamuziki huyo wana urafiki zaidi ya miaka 15. I mean kwamba
Is there a top five, if like tour wise, you know that these top five I gotta do on tour?
Loyal,
Mm-hmm.
No Guidance, Heat,
Mm-hmm.
Liquor.
Mm-hmm.
I think. What's the fifth?
It's hard, huh?
Oh shit! Either one of my classics, from Say Goodbye, Yo, Run It, but it got to be just one of them, so we could just spin that and it could be different. Yeah, that's easy.
Hey man, you know why I'm doing that? Because when I go to one of them ones and you don't do yo, you're not getting off the stage.
No, we got some shit. Well, No, when you see what I mean, you all going to see what I mean when you all come.
Yeah, I know you do.
So you'll have that option. That's all I say.
Hey, man.
Wizkid na Chris Brown ni marafiki wa muda mrefu takriban miaka 15, wako pamoja. Nadhani pia tushaona baadhi ya ngoma nyingi wameshirikiana Wizkid pamoja na Chris Brown kwa kufanya kitu vizuri zaidi. So ni marafiki wa muda mrefu na wanafanya kazi vizuri na bado wako pamoja. So tutegemee vitu vizuri zaidi kutoka kwao kati ya Chris Brown pamoja na Wizkid. Pia tutegemea mazuri kutoka kwa Chris Brown. Pia amezorodhesha nyimbo zake tano ambazo pendwa. Unajua kila mtu ana kitu chake pendwa, lakini hizo amezorodhesha nyimbo zake tano pendwa ambazo lazima azitumbuize akiwa stejini. Nikujuza tu hii na Ayoma Media, usiache kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, comment pale chini, lakini vile vile usiache pia kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.